Kujua tu labda utuelezee, kwa sababu uliondoka hapa kabla kabisa hata ya nani ya mipaka haijafungwa, lakini bahati mbaya mipaka ikakufungia ndani ya nchi yako, lakini mwisho wa siku tumeona umerudi. Tunataka tujue kwanza, utupe experience, umewezaje kuchomoka, lakini kwa muda, hebu tuanze na muda huo wote uliokuwa huko ndani umefungiwa, uliwezaje labda kukidhi mahitaji yako ya mazoezi na vitu vingine?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nilipoondoka hapa nilifika nyumbani salama, na sikuondoka ati kwa sababu ya kitu chochote kile, bali niliondoka sababu nilikuwa na msiba. Ndugu yangu mkubwa alikuwa amefariki, so niliondoka kwenda kufanya matanga. Lockdown ikanikuta huko. Nilipokuwa kule nilikuwa nafanya mazoezi. Nilikuwa na mwalimu wangu wa kibinafsi ambaye alikuwa ananisaidia na tulikuwa tunasaidiana na kipa moja ako timu ambayo inaitwa Kakamega Homeboyz. So haikuwa vibaya kabisa kwamba mimi program zile mwalimu mkuu na mwalimu wangu wa makipa Manyika alipeana, nilikuwa nazifuata na naongeza kidogo za kwangu ili mradi nisipoteze ubora wangu.
Hili janga la corona labda umewezaje kuliepuka kwa muda wote ule, kwa sababu ni sehemu ukiongelea kwa East Africa na Kenya imeonekana ndo sehemu ambayo imekuwa na maambukizi mengi sana kwa wakati mfupi.
Ni kweli Kenya uambukizaji umekuwa juu, na ni kama kawaida nilikuwa nazingatia tu maagizo ambayo serikali ilikuwa inapatiana, na kila muda nilikuwa nahakikisha kwamba nimejikinga kutokana na umati wa watu na vitu kadhalika hivyo. Sana sana ulikuwa unakutana tukifanya mazoezi na mwalimu ambaye tulikuwa naye, tulikuwa tunafanya watu wawili au watatu, na ni watu ambao tunakaa sehemu moja. Kwa hivyo kuweza kuambukizwa ilikuwa ngumu sana.
Mlikuwa mnafanya ground au mlikuwa mnafanya nyumbani?
Tulikuwa tunafanya ground na sometimes gym kidogo, tulikuwa tunachanganya session zote.
Okay. Lakini labda nataka kujua safari yako ya kutoka kule Kenya hadi unafika Tanzania uliweza kufanikishaje wakati mipaka ilikuwa haijafunguliwa?
Kwanza niseme namshukuru Jerry Muro. Jerry Muro ndo alifanikisha safari yangu kurudi Dar es Salaam. Nilisaidiwa na kiongozi fulani ambaye ni wa pale Mombasa. Mpaka nikafika Nairobi, alafu nilipofika Nairobi nikachukuliwa na jamaa mmoja ambaye ni wa timu ya Gor Mahia, anafanya kazi katika mpaka wa Namanga. So alinileta mpaka Namanga aliponivukisha pale, alafu nikidhani kutoka Namanga mpaka Arusha, huo ni mtaa ni sehemu ya Jerry Muro ambayo anajulikana vizuri. So alinisaidia sana barabarani mpaka nilipofika Arusha. Nilipofika Arusha akanipokea vizuri, akaniweka hotelini, alafu mwenyewe akanisafirisha kutoka hoteli hiyo mpaka Moshi, nikachukua Kilimanjaro Air nikakuja mpaka Dar es Salaam.
Hii yote hadi unapanga plani ya safari ya kuja huku, ni kwamba wewe ndio uliwaambia kwamba nitumieni nauli, kuna uwezekano wa kuja, au wao ndio walikupa plani za kwamba tafuta, pita njia hii, pita njia hii, hadi mwisho wa siku unafika hapa Dar es Salaam?
Waliniuliza kama naweza kuja, nikawaambia ndio naweza kuja, mimi naweza fika mpaka mpakani, kwa sababu walikuwa wanataka kunibukia ndege kutoka Nairobi mpaka Dar es Salaam, lakini ilikuwa ngumu kwamba si tumefunga viwanja vya ndege kule. Kwa hiyo wakanipatia option kwamba niende mpaka Arusha, alafu kutoka Arusha nitachukuliwa nipelekwe mpaka Moshi, kwa sababu hakukuwa na ndege ya kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam. So nilipelekwa mpaka Moshi, alafu Moshi pale ndo nikaenda airport nikaletwa mpaka Dar es Salaam.
Mlikuwa mmezuiliwa kabisa kutoka ndani, yani kuna baadhi ya miji ambayo ilikuwa hairuhusiwi kabisa, yani kutoka ndani kwa kipindi hiki ambacho wewe unatoka. Acha kile cha kwanza kulikuwa naambiwa kwamba mkitoka labda saa 1 mwe wote mko ndani. Kipindi cha nyuma hapa imekuja ikatokea kwamba kuna baadhi ya miji ambayo ilikuwa mruhusiwi kabisa kutoka ndani. Na nataka kujua utupe tu experience yako ya kutoka pale Mombasa, kwamba unatoka mji mmoja hadi mji mwingine hadi unafika Nairobi, lakini kutoka Nairobi hivyo pamoja, yani kwamba hapa katikati changamoto zipi labda ambazo ulikumbana nazo?
Changamoto zimekuwa sana sana sehemu ya Mombasa ambayo inaitwa Kibokoni, na ni karibu sana na nyumbani pale, maana mimi nilikuwa nakaa sehemu moja inaitwa Kizingo, na Kizingo na Kibokoni ni karibu sana, ni majirani. Kwa hiyo ulikuwa unakuta kama watu wa Kizingo walizuiliwa kabisa kwamba sehemu ile hawezi enda sehemu nyingine, bali lockdown ilikuwa kama kawaida na mpaka sasa hivi tunapoongea ipo. Kwa hivyo rais wetu atasitisha kama ni kesho au ataiendeleza. Tunangoja ripoti yake kutoka kesho kama ataiendeleza au atasitisha. Ila lockdown ilikuwepo na kuna sehemu zingine ambazo walikuwa wamefungia sana sana sehemu za Mombasa, sababu Mombasa ndio kulikuwa na uambukizi wa hali ya juu sana.
Sasa yaani ulipasuaje sasa kutoka hiyo sehemu hiyo ya karibu hadi kufika sasa ukaja hadi ukapasua Nairobi? Na usafiri ulikuwa unatumia usafiri gani kutoka hiyo Mombasa kuja Nairobi, wakati hata transport ilikuwa ni shida, hata ule usafiri wa ndani tu ni tabu?
Mi na bahati kwamba pale Mombasa nafanya kujulikana sana. Kwa hivyo aliyenisaidia ni mkuu wa serikali hapo Mombasa, ndo nilitoka na yeye Mombasa mpaka Nairobi. Kwa hivyo haikuwa ngumu, tulikuwa tunapita mipaka yote na yeye.
Ni nani huyo mkuu wa serikali?
Ni DO, District Officer wa Mombasa, ndo alinitoa Mombasa mpaka Nairobi.
Okay. Lakini baada ya kutoka ile Nairobi kuja pamoja na kuchukuliwa na huyo jamaa wa nani wa boda hiyo ya Namanga. Penyewe hapakuwa na changamoto kubwa.
Penyewe hapakuwa na changamoto kubwa kwa sababu wale ni wafanyikazi wa serikali na wanaruhusiwa kupita katika ile mipaka kwamba wanaenda kikazi. Kwa hivyo mimi nilipita nao.
Okay, baada ya kufika Dar es Salaam kufika Tanzania, kama ulifika hapa, lakini kulikuwa na hapa wakati kabla hawajaanza mazoezi wenzio na kabla hawajaanza chochote walifanya vipimo vya afya, kwa maana ya kuangalia labda watu walioongezeka uzito, lakini pia haya maambukizi ya corona. Ripoti yako ilikuwaje?
Ripoti yangu mimi tuseme nilipimwa corona, ila si kupimwa vitu vingine kwa maana hakukuwa na muda ule. Nilikuja tayari kama watu wameshafanya siku mbili tatu. Kwa hivyo daktari aliniangalia tu kama mimi nina corona, akakuta kwamba sina na akaniambia nijiunge na wengine, ila si kufanyiwa vipimo vingine vya kama uzito na vitu na hizo vitu zingine ambao wengine walifanyiwa, ila nadhani nitafanyiwa karibuni kwa maana alikuwa ameniarifu inafaa tuonane.
Lakini kwa muonekano tu mimi naona kama umeongezeka.
Sidhani kama nimeongezeka, kwamba mazoezi nafanya freshi, gym nafanya fresh. Mimi nasikia mwili wangu niko vizuri, kwamba hata nikilinganisha nilipokuwa nakuja Dar es Salaam na saa hii naweza sema nimepungua kidogo kwa sasa, unaona? Lakini sijisikii mimi mwenyewe kama na uzito wote, na mwalimu wangu Manyika aje niambia kwamba na uzito fulani ambao inafaa niuondoe. Kwa hivyo nasikia mwili wangu uko sawa na mimi niko tayari kufanya kazi.
Okay, hebu tupe plani zako sasa, kama umerudi timu mliacha wakati ligi inaenda kusimama kwa hiyo takriban ya miezi miwili. Tayari mlikuwa nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi, na nafasi ya watu wote ambao professional kama nyinyi mnatamani, mlio wengi nimesikia niliokuwa nafanya nao interview wanatamani sana alau mpate nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Hebu niambie ndoto yako kama goalkeeper ili kuhakikisha unacheza hii michezo mashindano makubwa ni ipi hadi sasa hivi, lakini umejipangaje sasa hivi kwa kipindi hiki labda kuisaidia timu ili mwisho wa siku kwamba muweze kukaa kwenye position nzuri, lakini mnabahatika pia kucheza hii michuano?
Kwanza niseme kama mimi mwenyewe Yanga wenyewe wananipatia changamoto, na kwamba mimi ndio wapata wakicheza michezo ya kimataifa, na nia yangu na lengo langu ni kuwarudisha pale pale ambapo ndio nilipata wakishiriki michezo ya kimataifa. Kwa hivyo mimi kama Farouk nataka Yanga tena mwaka ujao washiriki katika michezo ya kimataifa, na nikidhani sisi wote tumeungana kwa pamoja kama wachezaji, na lengo letu la kwanza ni kuisaidia timu ishinde FA, alafu ya pili kujaribu kumaliza katika nafasi nzuri katika ligi.
Okay. Kitu kimoja kizuri sana ambacho nimekikumbuka hapa, ukiwa Nairobi watu wengi sana walikuwa nadhani kwamba Tanzania kuna maambukizi makubwa sana ya hili nani ya hivi virusi vya corona, lakini wewe sasa umekuja kutoka Nairobi na sasa hivi uko Dar es Salaam, ukiangalia katika hali unavyoiona na jinsi ulivyokuwa unaiona ukiwa na nani Kenya,
Kwanza katika sehemu hiyo acha nimpongeze kwanza Rais Magufuli kwamba yeye alipoona kuna kupaniki fulani ya wananchi aliondoa ile hesabu ambayo ile hofu kwamba watu sijui na watu wangapi wanaathirika. Unajua sisi serikali ya Kenya bado inatangaza kwamba watu fulani wanaathirika, watu fulani wanaathirika, lakini ukiangalia mwisho wa siku inakuwa ni kama sehemu yao ya kutengeza hela. Sijui kama unanielewa kwamba ile pesa ikuje isaidie wale watu maskini, lakini ukiangalia vizuri watu mwisho wa siku lazima maisha yaendelee, lazima watu warudi kazi, kama si hivyo watu watalala njaa, watu wana mafamilia, unaona. Kwa hivyo mimi kibinafsi natumaini kuwa rais wangu Kenyatta ataachilia watu kesho kutwa Jumamosi kama vile Rais Magufuli ameachilia watu. Na niseme tu kiukweli, nilivyokuwa nadhani kwamba Tanzania kuna uambukizi mkubwa kuliko Kenya, basi nilikuwa nadhania vibaya nikiwa mmoja wapo.
Umeona kwamba watu wanajichanganya na maisha yanaendelea, lakini hujasikia habari yoyote kwa watu ulioacha. Let's say wachezaji wenzio, kuna mtu yoyote labda umesikia mchezaji yeyote ambaye umemwacha labda amekusimulia labda hata ndugu yake amepata maambukizi?
Hakuna mtu hata mmoja amenisimulia.
Kwa hiyo unaweza ukawa mtu wa kwanza kuwathibitishia kwamba Tanzania iko salama.
Tanzania iko salama salmini.
Kushukuru.
Asante.
Naam, kama ulivyomsikia Shikalo, Ni mchezaji wa Yanga ambaye alikuwa tangu ligi iliposimama alirudi kwao nchini Kenya ambako alikuwa kwa ajili ya mapumziko, lakini kikubwa kabisa kilichompeleka aliondoka mapema kabla ya mipaka haijafungwa kwa sababu alienda kwa ajili ya msiba wa ndugu yake kama alivyotueleza hapa. Lakini kikubwa kingine alichozungumzia ni kuhusiana na janga hili la corona. Amezungumzia janga la corona kwamba alivyokuwa akisikia kwao na alivyokuwa akidhania Tanzania kwamba labda kuna mlipuko mkubwa sana, lakini mwisho wa siku amekuja anaona mambo yako shwari kabisa. Kwa hiyo ni vitu vya kujifunza kwa watu ambao wanatoka nje na watu walio nje ya nchi wanakuwa wanafikiria kwamba labda Tanzania ina maambukizi makubwa ya corona, kwamba labda serikali imeamua kufukia tu ili janga kwamba lipo, lakini uhalisia utaona kama hivyo. Yeye mwenyewe ameshashuhudia kwamba hapa mambo yako shwari kabisa, na anaona ni bora hata nchi yake wangeachia tu watu wakawa free kama hivi. Naitwa Musa Mateja, nyuma kamera kuna Asha Kabuga. Endelea kufuatia Global TV.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.